Maadamu hii fitna inaweza kukutoa katika dini yako, ni mambo gani ukiyafanya itakuwa sababu ya wewe kulinda imani yako na dini yako? Jambo la kwanza, ulama wanasema epukaneni na sehemu za fitna. Sehemu pana fitna, kimbia wala usikae. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni fitna ambazo zitawasibu baadhi ya watu. Sasa ulama wakasema usikimbilie fitna, usigende mahali ambapo dini yako itapata hasara, usiwe ni mwenye kukimbilia katika vikao ambavyo utaharibu dini yako. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza kuhusiana na akhiru zaman, satakunu fitanu alqa'idu fiha khairun min alqa'im walqa'imu khairun min almashi walmashi fiha khairun min as-sa'i man tasharrafa ilayha tastashrifhu wa man wajada fiha malja'an au ma'adhan falya'udh bih. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, zitakuja zama za fitna, anayekuwa ni mwenye kukaa ni bora kuliko aliyesimama, na aliyesimama ni bora kuliko anayetembea, na anayetembea ni bora kuliko anayekimbilia, na yule ambaye atakayechungulia emu hapa kuna nini, itakuteka hata kuchungulia. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man wajada fiha malja'an au ma'adhan falya'udh bih, ikiwa utapata sehemu ujifiche kando na fitna, kimbilia. Ulama wakasema hii hadithi ni dalili ya kwamba atakana mtu akimbie fitna wala asikimbilie. Anaitaka kuhifadhi dini yake, mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man wajada fiha malja'an au ma'adhan falya'udh bih, anaipata mtu sehemu ya kukimbilia basi akimbilie ili ahifadhi dini yake. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika akhiru zaman, katika hali bora utaona baadhi ya waumini wameamua kukimbia miji, wameenda vijijini, mmoja yuko kule yachunga mbuzi ili asitangamane na watu wa fitna. Kama mtu unaishi katika mji ana neema kila aina, kwa sababu ya fitna ya dini na namna dini za watu zinazoharibika, ajihofia yeye na watoto wake, yuakimbia, yuenda nje ya mjini, yuenda kuchunga mbuzi, na alikuwa na maisha mazuri katika mji. Kwa nini yuenda kijijini? Kwa sababu ya kuhifadhi dini yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza a'dhamul fitna, fitna kubwa ni fitnatul masihi dajjal. Akatukataza akasema, ukisikia masihi dajjal yuko sehemu fulani, usiende kumkimbilia, bali kimbia mahali yuko, usikaribie.